Karibu Tuzo Online.
Ukiwa kindakindaki utavaa jezi, kama sio kindakindaki unaogopa utavaa jezi. Ila wale ambao damu iko damuni lazima tuishabikie Simba.
Wewe hujakata tamaa kabisa licha ya kwamba ubingwa ndo msimu huu ndo bye bye.
Kwanza nipumue.
Pumua kabisa. Pumua.
Kutokea Mtwara.
Mtwara,
Nimeenda Mtwara kwanza nimedanganya mpaka bosi wangu nimemwambia mimi naumwa.
Du, umwambia
Bosi anisamee.
Bosi akusamee.
Bosi anisamee kwa sababu nimeajiriwa na nimejiajiri.
Mwambie bosi sasa.
Bosi samahani, Mwenyezi Mungu pia anirehemu kwa sababu nilidanganya.
Okay.
Nikaenda Mtwara na kundi la Kibakombaini nikaondoka nalo. Lakini mwisho wa siku bwana nikapigwa na kitu kizito sababu nitegemea Azam FC. Ningewabutua. Lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo kanilazimu nikae. Jana nimeingia na ndege asubuhi nikaendelea, lakini sijakoma. Mimi ndo shabiki damu kwenye damu na damu yenyewe ikitoka nyekundu. Mimi naitwa, unanijua kwa halisia, mama Cheleani, Paula Soka, Paula ya Simba. Lakini leo tena nimekuja na jezi yangu hii. Ila wengi wamekuja na nguo tofauti. Kwa sababu Wamezivua kwa sababu tumetoka Mtwara ndugu.
wamezivua.
Licha kuzomewa mashabiki, hata timu ilizomewa. Mimi mmoja hapo nililia wakati nasindikiza gari kwa sababu nilikuwa na kazi ya siku mbili kule Mtwara. Mimi nafanya kazi ya kushona, wananijua na nikafanya, lakini mwisho wa siku unaipenda Simba kiasi gani? Kama unaipenda Simba, Simba inatuumiza, inatuuma. Tumeenda Mtwara kwa gharama zetu, tumebutuliwa na hapa tumekuja kucheza leo, Azam ndio kwao. Rukushuta kama kutuumiza, kutuonyesha kidonda, wametuonesha kidonda, wametuleta hapa. Inshallah, ila Mwenyezi Mungu msimu ujao atasimamia. Ila mimi nasema hivi, ukiwa shabiki halali kindakindaki, mwanachama, huwezi kusikiliza maneno ya watu wa pembeni. Mimi leo nilikopita kote na jezi yangu hii nimetukanwa, nimezomewa kama walivyozomewa wachezaji wa Simba, ila mimi sijali wala siogopi. Simba ninaipenda, ninabaki na kuwa na Simba. Nimekuja hapa nimepokea matokeo ya NBC, yale yalikuwa FA. Ila mimi nayapokea yote. Msimu ujao Mungu mwema, naamini robo finali ya miaka 5 sitoingia tena.
Unaamini kwamba uchache wa mashabiki katika mchezo wa leo umesababisha matokeo mabovu ambayo Simba wameyapata kwenye mechi zao za mwisho? Labda wamevunjika moyo mashabiki wa Simba.
Ni kweli. Mimi ofisini kwangu kwanza mtaa mzima 90% ni watu wa Yanga, lakini ofisini kwangu na jirani ya ofisi mimi ni mwajiliwa na nimejiajiri pia. Na mtaani kwangu hivyo hivyo pananipa shida. Ndio maana Simba ikifanya vibaya inanipa shida. Ni kweli. Yaani wakati hata leo natoka nyumbani kwangu watu wananiambia, sababu hata mdogo wangu na mdogo wangu mwingine ananiambia mimi siwezi kwenda mpilani. Simba imefanya vibaya sana Mtwara. Kwa nini ifungwe mbili? Alafu goli la pili naingia mimi niko pale pale wananiona, niko kwenye goli pale. Cha inaingia niko pale chwa la Mtwara. Kwa hiyo imeonekana dada ambao umeona goli. Kwa hiyo mimi ningeingia uwanjani nizuie. Sikuweza. Alafu alitufunga yule anatusumbuaga. Yule yule yani. Wewe usema na Prince basi. Yule yule nimesema yule yule. Nitashtuka Nitazimia kidogo.
Yani ukisikia Prince unashtuka.
Nitazimia. Lakini yule yule anasema mwamba yule yule anatusababishia uchungu. Ila anasema hivi, ametusababishia uchungu lakini wameturuhusu uwanja wao. Huu ni mchezo, matokeo yote tutayapokea. Lakini ukiwa mzalendo wa mpira kama mimi, nimevunja hela yangu Mtwara da Mtwara, lazima tuisapoti Simba na tuisapoti Simba, ni timu yetu. Hiki kinachotuuma sisi tunasema hivi, tutalia pamoja, tutafurahia pamoja na tutaishi pamoja. Hii ndio Simba. Na ukiwa kindakindaki wa Simba huwezi kuwa bendera fanta upepo
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu kama wewe unaumia leo, uliwahi kuwafikiria Yanga miaka 4? Uliwahi kuwazia Yanga wakati wanachangisha hela maharage miaka 4? Wewe uko SportPesa NBC wanatembeza bakuli, kikapu kila sehemu. Nasemaje wana Simba? Mjifunze uvumilivu. Leo kila jambo na wakati, sio kwamba tupite kila wakati na ushindi. Kwa sababu gani? Tumepita Tumepita zaidi ya miaka 4. Yanga wameumia miaka 4, wamelia na wametumeza bakuli miaka 4. NBC imekuja, Yanga wametuvua NBC. Tunasema haleluya. Lakini mwisho wa siku tumepita SportPesa, tumepita wapi? Nataka mjifunze kupitia Yanga, wana Simba. Wana Simba, ninawaomba mbele hizi kamera, ninawaomba muwe na uvumilivu kama waliopita wenzetu. Sisi miaka 2 tunakonda, mimi mmoja wapo jamani, nitaisha umwili.